Ninachotaka kujua, kwa nini umetuangalia na kisha unageuza na kuondoka? Ninachotaka kujua, kwa nini umetuangalia na kisha unageuza na kutaka kuondoka? Tangu jana mdogo wangu Salha si mtu wa kuzungumza wala kuongea, na wewe unanikalia kimya. Sasa utanitambua.
Inatosha.
Swalha, ushari masharti.
Ndiyo, sawa bibi Masharti. Kumbuka tupamoja na mzimu.
Ila kuanzia leo, kesho na kesho kutwa, katu msije mkazungumza na yeyote yule.
Mkuu, hatuna muda wa kupoteza. Ni lazima tuelekee pale Ngula tukaombe msaada kwa mzimu.
Sawa.
Hamtaweza kufanya kitu chochote leo, kwani nguvu zenu nimeshazidhibiti tayari. Mapipa. Sema yeah! Yeah! Hawa mnaowaona hapa ni wanakijiji wa kijiji hiki cha Zimamoto, lakini pia wana wazee wao. Uongo kweli? Leo niko hapa kwa ajili ya kulimaliza hili. Mengi ya mengi tutaongea kesho kwenye kikao, ila kabla sijaendelea, kuna haja ya kwenda kumalizia kazi. Kuna sehemu nimeiona imebakia.
Ngongonda ngutume kale kale kapembe ngongonda kale kale kapembe ngongonda ngutume kale kale kapembe ngongonda kale kale kapembe ngongonda ngutume kale kale kapembe ngongonda kale kale kapembe ngongonda ngutume kale kale kapembe ngongonda ngutume kale kale kapembe ngo.
.
Njoo hapa mama, na wewe pia katika mdomo wako unaonekana umewekewa ububu. Achama mdomo wako. Kesho nataka wana kijiji wote tukutane kwenye kikao, kwa sababu mengi ambayo mlikuwa myajui mtayajua. Nendeni kwa amani majumbani mwenu.
Wanakijiji cha Zimamoto hoe! Wanakijiji cha Zimamoto hoe! Poleni sana wanakijiji cha Zimamoto, kwa sababu mlikuwa katika mitihani mizito na hasa juu ya hawa watoto. Lakini kutoka jana na mpaka leo na kuendelea, haya matatizo katika kijiji hiki cha Zimamoto yameshakwisha. Mimi kama mganga Mapipa niliwashika hawa vijana nikawatoa uchawi baada ya kuja katika kijiji hiki. Kwa sasa wako weupe. Nataka niwaambie, katika hiki kijiji kuna siri kubwa sana, na miongoni mwa siri ambazo ziko katika kijiji hiki, nataka mjione ninyi wenyewe kwa macho yenu, na sitozungumza mimi kuhusiana na hawa watoto. Na kwa nini mpaka nazungumza hivi? Nazungumza kwa sababu sitaki mwahukumu hawa watoto
kwa mambo ambao waliokuwa wanayafanya. Yote kwa yote, muangalie hapa.
Hivyo wazee wenzangu, mnalionaje jambo hili la kutoa familia? Mimi nishatoa familia yangu, mke wangu nimemtoa, nimebakisha watoto wawili, Jamadi na dada yake.
Sio wewe tu baba Jamadi, hata mimi nilishamtoa mume wangu, na isitoshe mpaka sasa nimebakisha watoto wawili tu, Salha na dada yake.
Mnayoongea ni sahihi. Sasa ni zamu yangu kumtoa mume wangu na mwanangu Sara, lakini katika hili sitaweza katu.
Ni sahihi. Wewe ndo kwanza unataka kutoa. Mimi nilishatoa mke wangu na amebaki mwanangu pekee, Asina.
Mimi nimemaliza wote, nimebakiza mwanangu pekee Abu tu. Je, mama Maia na mama Abduli?
Mimi ninachokiona kwa mara hii itakuwa ngumu. Tutajikuta tunateketeza familia pasipo na sababu yoyote. Ninachokiona mimi najitoa mimi mwenyewe.
Mimi kwa jambo hilo naliunga mkono.
Sawa.
Sawa.
Na kama mnataka kujitoa wenyewe, hiyo ni hiari yenu, ila watoto wenu wadogo waliobaki ni lazima waendeleze mikoba yenu ya uchawi. Na kuanzia sasa nitamchukua mmoja mmoja miongoni mwenu
na nimle nyama.
Kama tumeamua kujitoa, hakuna kuogopa. Ni lazima tujitoe, kwani hakuna njia mbadala katika hili. Tutajikuta tunatelekeza familia zetu na kuwaacha watoto wetu wenyewe pasipokuwa na sababu.
Hivyo basi, wazee hao walikufa mmoja baada ya mwingine, na hii yote baada ya kukiuka mila na desturi za uchawi.
Ilivyokuwa. Ila yote kwa yote, sitoacha kuwasemea Kinapita. Simameni Kinapita. Kinapita, simameni kwanza. Wapigeni makofi Kinapita. Kinapita wamefanya kazi kubwa sana kuja katika kijiji hiki, na lengo lao walikuja kutafuta hazina ya kale, na ndiyo sehemu ambayo yenye madini. Hawa watoto kupitia mikoba ya wazee wao sehemu hii ya madini walikuwa wanaiita ndiyo sehemu ya hazina ya kale. Na mara ya kwanza walipofika hawa, waliwatokea hawa watoto na kuwakataza wasiingie katika hiki kijiji, lakini hawakushindwa. Wakarudi kwa Mganga Mapipa tena kwa ajili ya kunieleza walichokiona, ndipo nikaamua nije mwenyewe. Lakini sikuingia hivi hivi, isipokuwa niingie kwa kafara ya kuchinja kuku kumzuia mzimu Mwaruke. Safi sana Kinapita, kaeni chini. Hivyo basi katika kijiji hiki maendeleo yatakuwa safi, na kuanzia sasa tuwe na amani na vijana, kwani hawa watoto hawana uchawi tena, wako huru, na yeyote mwenye mtoto wake basi amchukue kijana wake.
Kazi inaendelea.
Licha ya mganga Mapipa kuja katika kijiji hiko cha Zimamoto, lakini kazi kumbe haikuishia hapo, bali mzee Mwaruke naye alikuja kwa mara nyingine.